Shukuru Mungu kwa zawadi ya siku ya leo, kupata nafasi kama hii ya kutulia na kutafakari safari yetu, na tunalifanya tafakari hii tukiwa bado tuko katika kipindi hiki cha Kwaresma, na ni sehemu ile ya pili ya kipindi hiki kwamba tunaelekea sasa kuadhimisha Pasaka. Namshukuru Mungu ametuzawadia siku hii na katika kanisa hili tuketi tafakari. Namna hii ndiyo walioitumia mitume na kufaulu vizuri kumshuhudia Mungu. Walifanya mambo mbalimbali, walishughulika na utume, lakini baadaye walijitenga wakatafakari. Basi nasi ndugu zangu, mama, kwamba tumefika hapa tupate nafasi hiyo. Mmekuwa na shughuli za kifamilia, mmekuwa na shughuli za kijamii, mmekuwa na shughuli za kanisa. Sasa mnajitenga pembeni kidogo, mtafakari. Mtaona na bahati kwamba tuko katika hili kanisa la Mtakatifu Karoli Lwanga, na ndani yake tunapata nafasi, yupo Kristo mwenyewe hapo. Huyu ndiye muumba kwa kweli, ndiye aliyetuumba, ndiye aliyewaumba na kuwapa majukumu ulionao. Sasa tumefika tena mbele zake kukaa naye tuone, na hatutakuwa peke yetu tunatafakari, yeye mwenyewe kupitia nafsi ya padri ambaye amekuja kutuongoza, atatuongoza vizuri kufikia yale ambayo Mungu anatamani tuyafikie na tuyapate, turudi nayo, endelee kutupa nguvu ya kutekeleza majukumu yetu. Naomba sana.
Jenga jina, linda jina, acha jina. Jenga jina, linda jina, acha jina. Mada ndogo inasema ndoana za baraka. Ndoana za baraka. Ndoana za baraka. Na maana katika kujenga jina, katika kulinda jina na katika kuacha jina, tunazihitaji hizo ndoana za baraka. Lakini tuanze kwa kujiuliza swali moja, kwamba hapa duniani endapo kila mtu angekuwa ana tabia kama za kwako, yaani jiulize tu, kila mmoja anajifahamu jamani, Kila mmoja anajifahamu vizuri kabisa. Na jinsi unavyojifahamu, jiulize hili swali kwamba hapa duniani kama kila mmoja angekuwa ana tabia kama za kwangu, duniani pangekuwa ni sehemu bora kabisa ya kuishi? Duniani pangekuwa kama mbinguni, au duniani pangekuwa ni sehemu mbaya ya kuishi? Zako unazielewa vizuri. Sasa hebu jiulize hili swali kwamba hivi hapa duniani kila mtu angekuwa na tabia kama zangu, je, ndoa zote zingekuwa ni ndoa bora duniani au ndoa zote zingekuwa ni majanga? Kila mtu angekuwa na tabia kama zangu, je, familia zote zingekuwa ni familia bora duniani au familia zote zingekuwa basi zimepoteza mwelekeo? Kila mmoja angekuwa na tabia kama zangu, je, jumuiya yangu au jumuiya zote zingekuwa ni jumuiya bora au zingekuwa ni jumuiya zinazo legalega? Si tunafahamu ushiriki wetu jamani, kwenye jumuiya, ushiriki wetu kwenye WAWATA, ushiriki wetu kwenye mambo ya kanisa. Kwa kila mmoja ajiulize katika nafsi yake, kila mmoja angekuwa na tabia kama zangu, hivi hali ingekuwaje duniani? Jitafakari, jitafakari. Majibu utakayoyapata kutoka swali Na maana ni swali ambalo hata mimi najiuliza kama padri, hivi kila mmoja angekuwa na tabia kama zangu mimi padri, hivi je, maisha ya padri yangekuwa ni maisha bora duniani ambayo kila muumini anafurahia, au ingekuwa ni masikitiko ya watu? Lengo la mafungo haya ni kwa ajili ya Mungu kutuumba upya. Ukijikuta kwamba kwa jinsi mimi nilivyo, ingekuwa wanawake wote wako hivi, ndoa zote zingekuwa balaa, familia zote zingekuwa balaa. Ina maana sasa ufungue moyo wako, mwambie Mungu, naomba uniumbie moyo mpya. Mwambie Mungu, kwa mafungo haya naomba uniumbie tabia mpya. Kwa mafungo haya Mungu wangu, naomba uniumbie uwajibikaji mpya. Kwa mafungo haya Mwenyezi Mungu, naomba uniumbie imani mpya. Kwa jibu unalopata ndani yako ndio likuongoze katika sala ya kumwomba Mungu akuumbe upya kupitia mafungo haya tunayoyafanya. Mhusika namba moja ambaye ndiye mhusika mkuu kabisa ni Roho Mtakatifu. Huyu ndiye mfungishaji mkuu. Yaani sote tumekusanyika hapa kwa ajili ya huyo mfungishaji mkuu ambaye ni Roho Mtakatifu. Huyo ndiye mfungishaji mkuu. Na Roho Mtakatifu huwa anaongea na nafsi ya mtu moja moja. Ndio maana leo tunakumbushwa kwamba hebu kila mmoja ajikusanye. Unajua kwenye maisha yetu unafika mahali unatawanyika, eh? Unafika mahali unatawanyika. Kwa hiyo hapa hebu kila mmoja ajikusanye ili amsikilize huyu Roho Mtakatifu anamwambia nini. Huyu ndiyo mhusika namba moja. Anahitaji utulivu wako, anahitaji umsikilize. Mhusika namba mbili wa haya mafungo ni mfungishaji. Ndio mhusika namba mbili kwenye mafungo haya. Mfungishaji ni msaidizi tu wa Roho Mtakatifu. Kwa hapa mlipo mnaongea na Roho Mtakatifu. Mimi ni msaidizi tu wa Roho Mtakatifu. Nimemruhusu Roho Mtakatifu, tumia sauti yangu. Roho Mtakatifu, tumia kinywa changu. Roho Mtakatifu, tumia mikono yangu. Roho Mtakatifu, tumia chochote unachotaka kutoka kwangu ili uzungumze na watu wako. Huyo ni mhusika namba mbili. Mhusika namba tatu ni ninyi nyote WAWATA ambao mmekuja kwenye mafungo haya. Ninyi ni wahusika namba tatu. Wote ambao mmekuja kushiriki mafungo haya, ninyi ni wahusika namba tatu. Hilo ndo la kwanza. Naingiaje kwenye haya mafungo? Naingia nikiwa na majibu yangu au nakuja kupata majibu kwa Roho Mtakatifu? Namna ninavyoingia, tuna mizigo mbalimbali, kila mmoja ana mzigo wake, si ndio? Je, ninapoingia kwenye haya mafungo niko tayari kumkabidhi Kristo hii mizigo yangu yote au la? Kwa hiyo kwa mshiriki wa mafungo inategemea unaingiaje kwenye mafungo, unakaaje kwenye mafungo, na hii itategemea sasa unatokaje. Inawezekana kuna mwingine akaja akarudi alikotoka, si ndio? Akatoka alikoingia. Lakini kwa sababu tuko tayari kuifungua mioyo yetu kumsikiliza Roho Mtakatifu, basi hebu tumpe ushirikiano Roho Mtakatifu. Tumetaja wahusika wangapi mpaka sasa? Wa kwanza ni nani? Wa kwanza ni Roho Mtakatifu ambaye ni mfungishaji mkuu. Mhusika namba mbili, mfungishaji. Yeye kazi yake ni nini? Yeye ni msaidizi wa Roho Mtakatifu. Mhusika namba tatu, ninyi nyote ambao mnashiriki. Tena kwa mhusika namba nne. Mhusika namba nne wa mafungo ni Shetani. Halo? Mhusika namba nne ni nani? Adui Shetani akajua haya mafungo yananihusu haya, na akaambatana naye. Na alivyoambatana naye, lengo lake ilikuwa ni kwenda kumvuruga Yesu. Akaanza kumletea vishawishi. Cha kwanza Yesu akapangua, cha pili lengo, kwa sababu anajua daima katika mafungo mtu anachota nguvu kubwa sana ya kiroho. Na shetani kwa kuwa anajua kabisa hapa Yesu anaenda kuchota nguvu kubwa ya kiroho, ndio maana akaamua kwenda kufanyaje? Kumvuruga. Kwa hata katika mafungo haya ni nafasi ya kuchota nguvu kubwa sana ya kiroho. Unadhani shetani anafurahia hilo? Kwa hiyo yeye ni mhusika namba 4, na tujue kwamba ameambatana na sisi. Yaani hapo ulipo unaingia kwenye mlango na kashetani anaambatana na wewe. Unachagua pa kukaa na yeye anaangalia, Magdalena anakaa pale, ngoja niende, naye anakaa pale pale. Na Maria yuko wapi? Maria yuko pale, naye anakuja anakaa pale pale. Je, Lucy yule pale, naye anakuja anakaa pale pale. Kwa hiyo huyo ni mhusika namba 4. Tena inawezekana kuna mwingine aliambatana na vishetani vitatu. Yuko navyo. Wewe hujui, lakini uko navyo. Vimeambatana na wewe. Vimeambatana na wewe. Kwa hapo ulipo huwezi jua kwamba wewe vimeambatana, vishetani vimeambatana na wewe vingapi. Huyo ni mhusika namba 4. Ambao tunakumbushwa kwamba tusimpe nafasi huyo mhusika namba 4. Mhusika namba 4 tusimpe nafasi. Wahusika hawa wengine wote tuwape nafasi, isipokuwa mhusika namba 4 ambaye ni adui. Maana adui yeye kazi yake ni kwenda kupanda magugu kwenye shamba la ngano. Mafungo yetu ndio shamba letu la ngano. Anataka apande magugu. Mhusika namba 5 ambaye ni mhusika wa mwisho katika mafungo yetu ni familia zetu tunakotoka, maeneo yetu ya kazi tunakotoka, jumuiya zetu ndogo ndogo tunakotoka, parokia zetu tunakotoka, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Huyo ndio mhusika namba 5 wa mafungo. Familia zetu zinatarajia kupata baraka nyingi sana kupitia mafungo haya ambayo umekuja kuyafanya. Maana ni nafasi pia ya kuombea familia zetu, si ndio? Nafasi pia ya kuombea jumuiya zetu. Nafasi pia ya kuombea hata wale ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo wanategemea baraka zako, wanategemea matunda makubwa kutokana na mafungo haya. Kwa hiyo usidhani kwamba haya mafungo muhusika ni wewe peke yako. Kuna wahusika wangapi? Watano. Kwenye huyo mhusika namba 5, hakikisha kwenye mafungo haya, hebu ibebe familia yako. Hapo ulipo ibebe familia yako, njoo nayo hapa kwenye mafungo. Mbebe mme wako, mlete hapa kwenye mafungo. Ombea watoto wangu mafungo haya, namwombea jirani yangu mafungo haya, najiombea mimi mwenyewe. Kwa kwenye mafungo sio binafsi, wabebe wote wahusika namba 5, walete katika mafungo haya. Mungu ni mwema na wakati si tulivyosema kwamba wahusika namba 1, namba 2, namba 3 na namba 5 tunapaswa kuwapa nafasi, isipokuwa mhusika namba 4 ambaye ni adui. Na hivyo basi tukiwapa nafasi hawa wahusika wanne na tukamnyima nafasi huyu mhusika moja, ndipo tutakapofanikiwa kujenga jina, tutakapofanikiwa kulinda jina, tutakapofanikiwa kuacha jina. Kila mmoja alipo hapa kuna jina ameshalijenga, si ndio? Wewe jiulize, nina jina gani kwa mume wangu? Nina jina gani kwa majirani zangu? Nina jina gani kwenye jumuiya yangu? Kila mmoja ana jina lake, si ndio? Kila mmoja ana jina. Mwambie mwenzako jenga jina. Mwambie linda jina. Mwambie acha jina.
Muulize una mpango wa kuacha jina gani? Maana mwisho mwishoni utaacha jina, si ndio? Iwe ni kwenye familia utaacha jina, iwe ni kwenye WAWATA utaacha jina. Hebu muulize una mpango wa kuacha jina gani? Amesikia hajakusikia? Amna, hajakusikia. Muulize tena. Naomba moja tusomee Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 18 hadi ya 24.
Kwa upendo wa Kristo, naomba mwenye Biblia ambaye tayari ameshapata, na imani tumekuja na Biblia. Karibu.
Luka sura ya 9 aya ya 18 hadi 24, 29, 24. Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwepo pamoja naye. Akawauliza, Je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu wakisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo wa Mungu. Akawaonya akawakataza wasimwambie mtu neno hilo, akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi, na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Neno la Bwana.
Mungu ni mwema. Somo hili tulilolisikia, Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 18 hadi ya 24, tumesikia Yesu anawauliza mitume wake kwamba watu wanasema mimi ni nani? Ni swali ambalo Yesu anataka kujua kwamba amejenga jina gani, wanasemaje kuhusu yeye? Yaani ana jina gani huko mtaani? Kumbe hata Yesu mwenyewe alipokuja duniani alijenga jina, si ndio? Lakini jina lake alililinda. Kwani jina la Yesu liliharibika? Alililinda kwa gharama zote. Haya, mpaka leo hii Yesu ameacha jina, hajaacha jina? Ameacha jina. Mpaka leo tunakutanika hapa ni kwa sababu ya Kristo mwenyewe. Kwa alipofanya kazi ya kujenga jina, sasa anafanya tathmini. Ni swali la tathmini, kutaka kujua kwamba hivi hii kazi yangu ya kujenga jina inaeleweka? Ndio maana anauliza hivi, watu wanasema kwamba mimi huko ni nani? Yesu anataka kujua, anafanya tathmini kuhusu kazi yake ya kujenga jina. Lakini tunasikia majibu ambayo alipatiwa. Wengine wakasema kwamba wengine wanasema wewe ni Yohane Mbatizaji. Kapata picha, kumbe jina lililojengeka ni la Yohane Mbatizaji. Kaambia, wengine wanasema kwamba wewe ni mmoja wa manabii. Okay. Unaona mwelekeo ni ule ule, si ndio? Sifa za Yohane Mbatizaji, sifa za manabii, unaona mwelekeo ni ule ule. Akauliza, na ninyi mitume, nilikuwa najenga jina kwenu siku zote, nafanya miujiza, nafanya nini, hebu niambieni sasa, ninyi mnasema kwamba mimi ni nani? Ndio Petro akajibu akasema kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kristo alijenga jina. Mimi na wewe tunaambia, hebu leo tufanye tathmini, tuje na swali hili hili alilokuja nalo Yesu.
Tuwaulize watu kwamba hivi majirani zako wanasema wewe ni nani? Ni wangapi ambao watasema kwamba wanasema yani tunavyomuonaona ni kama Bikira Maria. Watu wanasema huyu ni Bikira Maria huyu. Wengine wanasema huyu Aisha nadhani ni sio Maria Magdalena huyu tunamsoma kwenye Biblia kweli? Nadhani huyu atakuwa ni Maria Magdalena. Ni wangapi ambao tukijifanyia tathmini leo hii ya jina ambalo tumeshalijenga mpaka sasa tutakuta sifa hizo? Maana Yesu alifananishwa na Yohane Mbatizaji, Yesu akafananishwa na manabii. Wewe utafananishwa na Bikira Maria? Au tumuulize tu mume wako, hivi mume wako anakuona wewe ni nani? Sema yani mimi wife yule, mimi nadhani nimemwoa Bikira Maria. Piga huwa garagaza, yule ni Bikira Maria. Yani yule ni mtakatifu Bakhita kabisa kabisa. Mke wangu acha kabisa. Ni wangapi ambao waume zao watakuja na majibu ya hivi? Usijibu, tafakari. Labda wengine watakuja na majibu ya hivi, si ndio? Mke wangu nimemfahamu. Majibu yake, kauli zake, yaani zile kauli za ukoo wa shetani kabisa. Maana jamani, wakati mwingine tunajisahau majibu yetu. Yaani unakuta mtu ni WAWATA, si ndio? Na watu wengine anaongea vizuri, anawajibu vizuri, lakini ngoja aulize swali la mume wake. Mungu wangu. Yaani jibu atakalolipata mume wa watu mpaka anahisi kizunguzungu, anaona nilikuwa wapi? Ameshika kizunguzungu kwa sababu ya nini? Ya jibu alilopata. Sasa huyu tukienda kumuuliza kwamba hivi mume wako, mke wako unamuona ni kama nani? Sijui kama majibu yatafanana kama yale ambayo tulipata kwa Yesu. Mungu ni mwema na kila wakati. Lakini kwa sababu ya wema wa Mungu ndio maana ametupatia nafasi hii ya leo ya kujenga jina jipya. Mfano, Mtume Paulo, mnafahamu historia yake? Si ndio alikuwa na jina baya kabisa, muuaji. Lakini je, alibaki na jina hilo milele? Siku amekutana na Kristo ndipo hapo alipojenga jina jipya. Mpaka leo tunamheshimu kama mtakatifu. Mnamfahamu Mtakatifu Agustino, somo wangu? Alikuwa na jina gani mwanzoni? Yaani hata ukitaka kumwelezea unashindwa. Ni jina la ovyo. Lakini siku amekutana na Kristo ndipo hapo alipojengewa jina jipya, akawa padre, akawa askofu, na leo hii tunamheshimu kama ni mtakatifu. Kwa unaona huyu Mungu, ndio maana leo tumekuja kukutana na Kristo, ili huyu Kristo aliyemjengea Mtume Paulo jina jipya, aliyemjengea Mtakatifu Agustino jina jipya, aweze kunijengea mimi na wewe jina jipya. Ibaki sasa kazi kwangu kulilinda hilo jina na hatimaye niweze kuacha jina. Lakini ndugu zangu, tunajenga jina jipya kwa kuzaa matunda, na matunda haya tunayazaa kupitia wito mbalimbali ambao tumeitwa. Mimi ambaye ni padri, nimeitwa kwa upadri, napaswa kuzaa matunda kupitia upadri wangu, na matunda hayo ndio yatanifanya niweze kujenga jina kama padri. Niliyeitwa kwenye wito wa ndoa, nitazaa matunda kupitia wito wa ndoa. Mimi ambaye ni mwalimu, mimi ambaye ni daktari, mimi ambaye ni WAWATA, ninapaswa nizae matunda kupitia wito huo ambao nimeitiwa. Injili ya Mathayo sura ya 21 aya ya 18 hadi ya 19.
Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara.
Mungu ni mwema Sikia, tumeona kwamba Yesu alikuwa anatembea anaenda mjini, akahisi njaa, akaona mtini kando kando ya njia umestawi vizuri, majani yake mazuri kabisa. Akaenda, lakini tunaambiwa hakupata tunda hata hili. Ile ilikuwa ni majani tu yakaonekana. Akaamua kulaani mtini, akasema yasipatikane matunda kwako tangu leo hii hata milele. Kwa kawaida mmea wa mtini unapokuwa na matunda huwa unastawisha sana majani. Yaani ukitaka kujua kwamba huu mtini una matunda au la, kwa kawaida unaangalia kwenye majani. Ukiona majani yamestawi sana, basi ni ishara tosha kwamba kuna matunda. Akauendea, na Yesu alitegemea kupata matunda ya kutosha. Hayo ndio alikuwa mategemeo ya Yesu kwamba huu mtini huu kwa kweli nategemea nitapata matunda ya kutosha. Kwa bahati mbaya hakukuta matunda. Akashangaa, mbona huu mtini umestawisha majani, tulitegemea tukute matunda ndani yake, lakini mbona kinachojionyesha kwa nje ni tofauti kabisa na uhalisia. Ule mtini ukajiharibia jina, Yesu akaulaani. Vivyo hivyo mimi na wewe ni mtini. Kuna matunda ambayo Yesu anataka kutoka kwako. Mimi padri, kuna matunda ambayo Yesu anategemea kabisa kwamba nikienda kwa Padre Agustino nitapata matunda fulani. Nikienda kwa WAWATA fulani nategemea nitapata matunda fulani. Yesu akikosa hayo matunda anachukizwa. Anachukizwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa somo hilo tunakumbushwa kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kujenga jina na tunajenga jina kwa kuzaa matunda. Matunda hayo kama nilivyowaambia, tunapaswa kuyazaa kupitia wito wetu. Mafungo haya yatufanye tusifanane na ule mtini ambao Yesu aliulaani. Mimi padri nikiwa kama huo mtini ambao Yesu aliulaani, kwamba sizai matunda, ina maana Yesu atanilaani. Mimi WAWATA, kama WAWATA nategemea nitumie tunu za WAWATA katika kutunza familia yangu. Kwa hiyo kuna matunda ambayo Mungu anategemea kuyakuta kwenye familia ya WAWATA. Na anakuja anaangalia, je, matunda anayotegemea kuyapata hapa yapo au hayapo? Akiyakosa anachukizwa. Anachokihitaji Mungu si majani tunayostawisha. Anachokihitaji Mungu ni matunda tunayozaa. Kama kustawisha majani, wewe yastawishe sana, lakini ujue hilo sio anachokihitaji Mungu. Anachokitaka Mungu ni matunda tunayozaa. Majani yanawakilisha nini? Majani yanawakilisha matendo tunayoyafanya kwa nje tu. Majani yanawakilisha matendo tunayoyafanya kwa nje tu, ili tuonekane na watu kwamba sisi ni Wakristo. Yesu aliona majani yamestawi, akauendea mtini apate matunda. Yesu atakuona umening'iniza rozari, atakuendea ategemea apate matunda ya mtu anayesali rozari. Kumbe hujawahi kusali rozari. Rozari unaitumia kama pambo. Huko ni kustawisha majani.
Kustawisha majani ni kufanya vitu kwa nje nionekane mimi ni WAWATA, lakini kumbe kwa undani hakuna UWAWATA wowote. Siwajibiki kwa chochote, sishiriki chochote, yani nipo. Lakini kwa nje nimepiga kitenge kikali kabisa kipya cha WAWATA, kipya kabisa, nakwambia kinang'aa, tena kimeshonwa kwa staili ambayo ni ya pekee ya kutisha. Unawezekana kuna mwingine hapa amekuja kuonyesha staili mpya ya kushona vitenge vya WAWATA. Ndio maana yuko hapa, ngoja leo akaone leo. Hakuna matunda ya WAWATA. Najua nasema WAWATA ni wanawake wa Katoliki, si ndio? Bikira Maria alikuwa ni mwanamke Mkatoliki wa kwanza. Tunatambua hilo? Bikira Maria. Na yeye alizaa matunda ya kutosha. Na matunda yake yanajidhihirisha kwenye familia yake, namna alivyoilea, upendo wake kwa mume wake. Huyo ndo alikuwa kweli mwanamke Mkatoliki. Lakini kama napiga sala za WAWATA nyumbani, sielewani na mume wangu. Napiga sala za WAWATA, sijishughulishi na malezi ya watoto wangu. Napiga sare za WAWATA na jirani tumenyamaziana, huu ni mwaka wa pili, huu ni mwezi wa tatu, hatuongei, hatusemezani chochote. Ila nje nimepiga sare ya WAWATA. Unaenda wapi mama fulani? Kuna mafungo ya WAWATA leo. Hadi na kasauti na karemba, yani kale cha kitakatifu. Je, tujiulize, hapo nakuwa nastawisha tu matawi kwa nje au ninazaa matunda ya WAWATA? Mimi nastawisha tu majani kwa nje au pia ninazaa matunda? Ndugu zangu, sala ina nguvu sana. Yawezekana nikawa nina jina la WAWATA, sijafunga ndoa. Mungu ni mwema. Ila nadhani hapa wote tumefunga ndoa, si ndio? Isipokuwa wale WAWATA chipukizi, ila wengine wote na tumefunga ndoa. Lakini kama najiita mimi ni WAWATA, WAWATA chipukizi, mimi ni WAWATA, tena nimekuwa WAWATA miaka kadhaa, sijafunga ndoa. Mwaka wa kwanza nini? Tunachunguzana. Unamchunguza amekuwa ni maembe. Mwaka wa pili tunachunguzana kidogo, mtoto wa kwanza, wanafika watoto wangapi? Watatu. Hamjafunga nini? Ndoa. Maana WAWATA anapaswa kuzaa matunda ya kikanisa. Kwanza ni sakramenti, napaswa kuwa ni WAWATA mwenye ndoa. Au inawezekana nimejifungia masakramenti kwa sababu zingine zingine. Je, hapo ninakuwa ninazaa matunda au ninastawisha tu majani? Kwa ndugu zangu, yawezekana nikawa mshiriki mzuri kabisa kwenye kwaya, nikawa ni mshiriki mzuri kabisa kwenye jumuiya, nikawa ni mshiriki mzuri kabisa kwenye mambo yote ya WAWATA, lakini kumbe moyoni ni mtu aliyejaa chuki, moyoni ni mtu aliyejaa fitina, moyoni ni mtu ambaye huwa anatunza hasira. Unajua kuna watu wataalamu wa kutunza hasira eh? Kuna watu ni wataalamu wa kutunza hasira. Naweza kuwa mshiriki mzuri kwenye mambo yote ya kanisa. Inawezekana hata mimi ni kiongozi wa kanisa, lakini moyoni nimejaza dharau. Tunakuwa kama huo mti. Yesu anakuona unashiriki vizuri mambo mengine, anaona matawi yamestawi vizuri, anategemea hapa atakuta matunda ya upole, Anashangaa kuingia ndani dharau imejaa. Kuingia ndani kiburi kimejaa. Anaingia ndani ya moyo wako, anashangazwa, anakuta umelinda chuki sijui ya tangu lini. Unajua kuna watu wengine akiguswa kitu kidogo tu anarefusha mdomo kidogo liguse ardhi, kisa kakosolewa, limdomo hilo. Sasa Yesu anajiuliza, ndo matunda nayotegemea kuyakuta kwa huyu WAWATA jamani? Kwa nje kweli anapendeza, si ndio? Kila siku anabadilisha style ya wigi. Leo amenipiga nimekaa hivi, siku nyingine anasuka ile manywele marefu hivi, kutaka kumuona mtu mpaka urushe kichwa hivi. Hayo yote ni majani tunayo stawisha. Kila siku unabadilisha makeup. Leo umekuja na makeup hii, kesho na makeup nyingine. Yesu anakuzumu tu. Angalia huyu mtu bwana amestawisha majani mengi hivi. Hebu tuangalie moyo wake pia kama ameupiga makeup. Cheki moyo hauna makeup, Mungu wangu. Kumbe moyo umepigwa makeup ya dharau. Kama kuna wigi kichwani, hebu tuone kama na moyo wake ameuvalisha wigi ili upendeze upendeze. Anakuta hey, Mungu wangu, kuna wigi la dharau limeshamiri ndani ya moyo. Kwa hiyo tujiulize, sisi ni miti inayostawisha tu majani au tunazaa matunda? Mtini ulitumia majani yake kuficha udhaifu wake. Hata mimi naweza nikajikuta ninatumia dini kuficha maovu yangu ili watu wasinishtukie na kuwa wa kwanza kufika kanisani siku hiyo. Siku kwanza sio siku, kila siku mimi kanisani ndo wa kwanza. Kupiga usafi mimi ndo namba moja. Nipo kila siku. Tena hata asubuhi mpaka jioni nipo kanisani nafanya usafi. Ili kumbe wakati mwingine ninafanya hivyo naficha maovu yangu. Watu waone kwamba huyu ni mtu wa Mungu sana. Kumbe sitaki watu wajue kwamba huwa nashinda kwa waganga wa kienyeji. Ninakuwa sawa na mti. Kuna msemo siku hizi unasema msalaba kifuani, shetani moyoni. Msalaba kifuani, shetani wapi? Natanguliza msalaba kifuani ili watu waone huyu kweli ni Kristo, huyu kweli ni padri, huyu kweli ni WAWATA. Lakini kumbe moyoni nimelifunga shetani, nilishazaa watoto na wajukuu hadi na vitukuu, vyote vimetulia kule ndani ya moyo wangu. Msalaba kifuani, shetani wapi? Shetani moyoni. Tukitaka kweli tufanikiwe kujenga jina, tukitaka kweli tufanikiwe kulinda jina, tukitaka kweli tufanikiwe kuacha jina, tukione ndani ya moyo wako kupitia matendo yako, tukione ndani ya moyo wako kupitia mwenendo wako, tukione ndani ya moyo wako kupitia namna unavyohusiana na watu wengine. Maana kuna msemo unaosema kwamba nyumba zinazowaka moto usiku ndizo nyumba zinazopendeza mchana. Nyumba zinazowaka moto usiku ndizo nyumba zinazopendeza lini? Mchana. Ndio hiyo ya msalaba kifuani, shetani moyoni. Kwa nje wewe ni mtu mwema, lakini ukirudi nyumbani wewe ni shetani, unawasha moto. Ukirudi nyumbani wewe ni chanzo cha kutokuwa na amani, chanzo cha kutokuwa na furaha. Lakini ukitoka nje, hadi watu kila mmoja anatamani, kila mmoja anaona huyu mume wangu sema Mungu wangu. Yaani huyu baba alibarikiwa jamani. Yaani kupata mke hivi. Jamani, kuna watu wamebarikiwa. Si kweli kanisa la gani? Wanaenda kuomba ushauri. Ulisema sana gani kupata mke mwema namna hii? Kumbe usiku, kumbe nyumbani yanayoendelea. Usiambiwe na mtu. Usiambiwe na Upande wako kila mmoja anajua Mungu wangu leo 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 hii kesi ya leo sijui itaenda kuishaje. Leo sijui itaenda kuishaje. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa ndugu zangu, Mungu anatupa mwaliko wa kuzaa matunda ya upendo. Ukitaka kujenga jina, ukitaka kulinda jina, ukitaka kuacha jina, Mungu anakualika uzae matunda ya upendo. Mungu anakualika uzae matunda ya msamaha. Msamaha. Mwanamke Mkatoliki WAWATA unapaswa kuwa ni mfano wa msamaha kama alivyokuwa Mama Bikira Maria. Hebu kumbukeni huyu mama. Unajua mama ndo anayefahamu uchungu zaidi wa mtoto, si ndio? Huyu mama Bikira Maria, wamemchukua mtoto wake, wamemdhalilisha hadharani, wamempiga, wamemuua. Tena sio waliofanya, sio watu wa mbali, ni watu wanaishi nao hawa wanaofahamu, wengine majirani zake, wengine kina nani, wanamfanyia vile mtoto wake. Mliwahi kusikia hata mara moja Bikira Maria ameenda kupambana nao? Ameenda kupambana nao kwamba mmemuua mtoto wangu, sasa mtanikoma. Umewahi kusikia Bikira Maria anafanya hivyo? Alisamehe yote yote. Lakini wewe sasa hivi mtoto wako akichapwa tu na mwalimu, unachukua kitenge unakifungia hapa, malapo unashika mkononi, unakwambia leo atanikoma. Hey, kama naye aliingia leba kama mimi tutaona. Mungu ni mwema na kila wakati. Bikira Maria alikuwa ni mama wa msamaha, alisamehe yote yote, akaendelea kuishi nao vizuri tu, tena akaendelea kuwaombea kwa Mungu mpaka leo hii. Ndio maana WAWATA anapaswa kuzaa matunda kama hayo ya Bikira Maria, matunda ya msamaha. Ukiwa ni mtu wa msamaha utajenga jina kubwa sana. Lakini ukikuta WAWATA anaapa kabisa, anasema wallahi wa billahi wa sallallahu wa barakatuhu, fulani simsamehe, labda ni mpaka naingia kaburini fulani simsamehe. Hicho kiapo kinatoka kwa WAWATA. Huyu huyo WAWATA anafika anasalimia, jamani, kwa upendo wa Kristo. Sasa huo ni upendo wa Kristo au upendo wa shetani? Tena anasalimia kwa upendo kabisa, jamani, kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Mbona huwajibiki kwenye kusamehe? Mbona huwajibiki kwenye kutoa msamaha? Lakini wasema tutumikie na kuwajibika. Unawajibika katika lipi? Inawezekana tunawajibika kwa yale yaliyo ya shetani, lakini kwa yale yaliyo ya Mungu ambayo ni kama upendo na msamaha, yawezekana tusiwajibike. Kuzaa matunda ya amani. Tunaalikwa pia kuzaa matunda ya furaha. Matunda ya furaha. Yaani wewe uwe ni chanzo cha furaha, iwe katika familia, iwe mahali popote pale, wewe ndio uwe chanzo cha furaha. Na ndugu zangu, unapokuwa ni chanzo cha furaha, unakuwa unawashirikisha wengine hali ya mbinguni. Tunafahamu jamani, mbinguni ni furaha tu, si ndio? Mbinguni ni furaha tu. Unapokuwa wewe ni chanzo cha furaha kwa wengine, maana yake unawashirikisha wengine hali ya mbinguni. Yaani unawaletea kambingu angali bado wako hapa duniani. Unaleta kambingu kwa mume wako, kwamba mume wangu hapa lakini kambingu hapa, yaani unamletea furaha, unamletea furaha. Lakini pia unaitafuta furaha katika sehemu zilizo sahihi. Tunapokuwa kuzaa matunda ya furaha, tunakumbusha pia tuitafute Furaha yangu naitafuta katika nini? Kuna mwingine furaha yake anatafuta kwenye pombe, si ndio? Yaani tu ili aweze kupata furaha anaenda kwenye Inueni Mioyo. Kwa hiyo kwenye Inueni Mioyo huko ndiko anakotafuta furaha yake. WAWATA kalewa na ni mama wa familia. Bahati nzuri nyinyi hapa wote hamnywi pombe, si ndio? Uzuri sisi hapa hatulewi, si ndio jamani? Eh? Lakini haijalishi hata kama una jina la ulevi, leo tunaalikwa kujenga jina jipya. Kwa kuna mtu ambaye furaha yake ni kwenye kamnyweso. Furaha yake ni kwenye Inueni Mioyo. Lakini je, anapoitafuta furaha kwenye Inueni Mioyo, huku anaenda kujenga jina, anaenda kubomoa jina? Anaenda kubomoa jina. Na anaimba anafurahi kabisa, nasema bora bora ni enjoy. Lakini sawa, bora kuenjoy, lakini je, ninapo enjoy huku najenga jina au nabomoa jina? Kwa ndugu zangu, tujiulize leo hii, furaha yangu naitafuta wapi? Tunaitafuta kwenye dhambi. Kwa hiyo uwe ni chanzo cha furaha kwa wengine, lakini pia wewe mwenyewe tafuta furaha yako katika chanzo sahihi. Tafuta furaha yako katika mambo ya kimungu. Ukitafuta furaha yako katika mambo ya kimungu, hiyo huwa ni furaha ya kudumu, ni furaha ya milele, si ndio? Lakini furaha unayoitafuta kwenye vyanzo vya dhambi au kwenye vyanzo vingine ambavyo sio vya kimungu ni furaha cha muda mfupi tu. Baada ya hapo ni huzuni tupu, ni huzuni tupu. Baada ya hapo ni aibu tupu. WAWATA ni mtu wa kumletea mwenzako moto wa milele. Unaweza kukuta ni WAWATA, lakini kila siku anamletea mume wake moto wa milele. Badala ya kumshushia za mbingu, anamletea moto wa milele. Ni WAWATA, lakini anamletea jirani yake moto wa milele. Kila siku moyo wake unavuja damu, kila siku machozi hayakauki, lakini chanzo ni wewe WAWATA. Lakini pia tunakumbushwa kuzaa matunda ya umoja. Matunda ya umoja. Ndugu zangu, Mungu anafanya kazi mahali palipo na umoja. Mungu anafanya kazi mahali palipo na umoja. Na kwa kuwa Shetani anatambua wazi kwamba palipo na umoja ndipo nguvu ya Mungu ilipo, huwa anajitahidi sana kuvuruga umoja. Shetani anajitahidi sana kuwagawa watu, avuruge umoja, kisha kabisa umoja hakuna. Maana anajua kisha wasambaratisha, sio basi. Hiyo ni kazi ya shetani. Ukijikuta hata binadamu huwa anafanya kazi ya kusambaratisha umoja, ina maana huyo tayari alishakuwa ni wakala wa nani? Wa shetani. Yeye mwenyewe yupo katika umoja, anafanya kazi mahali palipo na umoja. Waswahili wanasema kuna tofauti kubwa kati ya kuwa na umoja na kuwa pamoja. Mungu ni mwema na kila wakati. Kuna tofauti kubwa kati ya kuwa na umoja na watu wanaweza kuwa wakawa pamoja, lakini umoja hamna. Lakini watu wanawezekana hawako pamoja, lakini wana umoja, si ndio? Inawezekana mtu mmoja yuko hapa, mwingine yuko Ujerumani, mwingine yuko Burundi, hawako pamoja, lakini wana umoja. Umoja unao. Kwa tutofautishe hayo mambo mawili, kuwa na umoja na kuwa pamoja. Na katika kutofautisha hayo, Kila mmoja ajiulize, hivi kwenye familia yangu tuna umoja au ni kwamba tu tuko pamoja? Eti kwenye familia yako mna umoja au ni kwamba tu mko pamoja? Baba, mama na watoto, mna umoja au mko pamoja? Usijibu, tafakari. Kama WAWATA tuna umoja au ni kwamba tu tuko pamoja? Ukianzia kwenye ngazi ya jumuiya, kwenye ngazi ya kigango, pale Kigangoni, WAWATA tuko pamoja au ni kwamba tuna umoja? Usijibu, tafakari. Ngazi ya parokia, WAWATA wote tuna umoja au ni kwamba tu tuko pamoja? Ngazi ya kijimbo, WAWATA tuna umoja au tuko pamoja? Tukijikuta jibu ni kwamba tuko tu pamoja lakini hatuna umoja, leo hii, maana niliwaambia kwamba na mafungo ni nafasi ya Mungu kuumba upya, si ndio? Leo hii mwambie sasa Mungu, kwa mafungo haya hebu naileta familia yangu, tumekuwa tu tuko pamoja kwa muda mrefu, hebu tufanye tuwe na umoja. Ukilikabidhi hilo kwa Mungu, utashuhudia makubwa atakayokutendea. Maana Mungu wetu unapomshirikisha jambo jema, anakutendea makubwa. Kwa hiyo jitathmini, ni kwenye nyanja ipi mko tu pamoja, ile umoja haupo. Mwambie Mungu, nakukabidhi hili leo kwenye mafungo haya. Sasa sisi tunapoungana na Kristo ndo tunapoweza kumvuruga yeye vizuri. Sasa ndio maana mafungo haya tuifungue mioyo yetu, tumkaribishe Kristo ili aweze kumvuruga huyo, tumvuruge huyo Kristo, ili tuachane tunakuwa pamoja, bali turudi katika umoja. Na katika umoja huo basi Mungu aweze kutenda kazi pamoja nasi. Kumbuka Adamu na Eva. Ni wakati gani ambapo shetani alienda kumvamia Eva? Wakati wako na Adamu au wakati amejitenga na Adamu? Muda wote wakati wako katika umoja, Adamu na Eva wakiwa na umoja, shetani hakuthubutu kuwavuruga, hakuweza, maana pale ndipo nguvu ya Mungu ilipokuwepo, hakuweza. Lakini pale tu ambapo Adamu akawa mbali na Eva, shetani akasema ehe, hapa hapa, akamfuata, na ndipo alipovuruga kila kitu mpaka leo hii. Kwa hiyo usiwe ni mvuruga umoja, usiwe ni mtu wa kujitenga. Unapojitenga, shetani anapita na wewe. Mungu ni mwema na kila wakati. Unapojitenga, shetani anapita na wewe. Yaani ukishajitenga ujue wewe tayari ni mteja wa shetani. Jinsi ambavyo Eva na Adamu alikuwa mbali, shetani akapita na Eva. Ukijiweka mbali na mume wako, shetani anapita na wewe au anapita na mume wako? Atachagua, au anapita na wote. Ukijiweka mbali na Mungu, usipokuwa na umoja na Mungu, hivyo hivyo shetani anapita. Asipopita na wewe, anaweza akapita hata na watoto wako. So wakati mwingine tunashuhudia watoto wetu wanaharibika jamani, si ndio? Wakati mwingine tunashuhudia shetani anapita nao. Ndio maana ndugu zangu, katika mafungo haya tunaalikwa kuzaa matunda ya umoja. Tunashikilia misingi yetu ya imani, kwa maana ya kwamba WAWATA hupaswi kutegemea nguvu nyingine. Halo? WAWATA hupaswi kutegemea nguvu nyingine isipokuwa ni nguvu ya Mungu peke yake.
Wakati mwingine tunaweza tukadhani kwamba shetani ana nguvu kuliko Mungu, na tukajikuta tunategemea zaidi nguvu ya shetani, tukaacha kutegemea nguvu ya nani? Ya Mungu. Huko ni kujidanganya. WAWATA, tegemea nguvu ya Mungu peke yake inatosha. Wakati mwingine tunajisahau, tunadhani kwamba kwa shetani ni salama zaidi kuliko kwa Mungu. Niwape mfano. Nitoe tu mfano kwenye kusema uongo. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa ameharibu mahali, na sasa yakaja mambo mawili. Anajua kabisa hapa nitaulizwa na nimekosea. Je, niseme uongo au nisimamie ukweli kwamba hili kweli nimelitenda mimi? Hebu tuongee ukweli leo, tumwaibishe shetani. Chepesi cha kufanya pale huwa ni kipi? Atuongee tu ukweli jamani, tumwaibishe shetani walau leo tu, ili kwa kumwaibisha tupate nguvu ya kuendelea kumwaibisha milele. Mara nyingi tunapojitetea huwa tunasimamia ukweli, tunasimamia uongo. Ndivyo binadamu tulivyo, kwamba mtu analipima jambo anasema hii ngoma ilivyokaa hii, yaani hapa ili niweze kuwa salama, hapa ni kutunga uongo tu, maana ikishabainika nimekwisha. Yaani hapa nikisema ukweli ndio mwisho wangu, au nimepoteza kazi, au nimeharibu moja mbili tatu, au nini. Sasa mnaona kwamba aisee, hapa cha pekee cha kuweza kubaki salama hapa ni kusema uongo tu. Bila uongo sitoboi. Watu wanajikuta kwenye hali hiyo, si ndio? Lakini tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba mbele yako kuna Mungu, mbele yako kuna shetani, alafu kuna hilo jambo sasa, hilo jambo lako. Umepewa uchaguzi, si unataka kubaki salama? Kwamba hebu chagua, utapata wapi usalama? Kwamba nikienda kwa shetani ndio nitapata usalama, au nikienda kwa Mungu ndio nitakuwa salama? Kwenye wakati huo mara nyingi tunaona kwamba kwa Mungu sio salama. Usalama uko kwa nani? Kwa shetani. Kwa hiyo sasa tunamwambia Mungu, hebu Mungu, katika hili hebu weka kando kwanza, ngoja nipate kwa usalama kidogo hapa kwa shetani, niseme uongo nijitetee. Baada ya hapo tarudi tu, tutaendelea na maisha yetu. Ndio unakuta Mkristo WAWATA anausuka uongo, anaueleza macho makavu ya hapepesi hata jicho, anaapa na kuapa, anasema mimi kabisa, mimi WAWATA, mimi Mkristo, kwa imani yangu siwezi kabisa kudanganya. Ana maana hajamshirikishe Mungu kwenye maovu yake. Ina maana huyu ni mtu ambaye ameona kwamba kati ya kwa Mungu na kwa shetani, kwa shetani ni salama zaidi. Kati ya Mungu na shetani katika hili, shetani ana nguvu zaidi ya kunilinda, lakini sio Mungu. Halo? Halo? Ndugu zangu, katika hali yoyote ile, ukisimama na Mungu, Mungu atasimama na wewe tu. Piga huwa garagaza. Yaani hapo ndio kumwambia shetani, sawa, wewe njoo tu na vigezo vyako, njoo na mbinu zako, lakini mimi katika hili nasimama na Mungu. Hebu sema ukweli uone kama Mungu hatasimama na wewe. Jaribu. Jaribu uone kama Mungu hatasimama na wewe. Nakwambia Mungu atakulinda, Mungu atakutetea mpaka nukta ya mwisho. Mpaka nukta ya mwisho. Kwa tusijidanganye kwamba kwa shetani ni salama zaidi kuliko kwa Mungu. Hapana. Hapana. Na unajua uzuri wa Ni wa muda mfupi sana. Uzuri wa shetani sio wa kudumu, ni wa muda mfupi. Shetani atakutengenezea mazingira ya kukubeba. Ukimshirikisha jambo, mbona atakubeba? Atakubeba vizuri tu, utaona si unaona sasa nimesha save hapa, si unaona nimesha win hapa, yaani nisingejitetea hivyo nilishaenda mimi. Shetani anakubeba, kumbe anakutafutia mahali ambapo anajua sasa hapa ndo pa kumwaibisha. Sasa akisha kusema kwamba amekufikisha ile sehemu ambapo unaweza ukaibika vizuri kabisa, ndio anakuachia pale, huna chako hapo, huna chako, huna lako. Wangapi tumewahi kuaibishwa na shetani? Usijibu wala usinyoshe mkono, ni siri yako moyoni mwako. Lakini ukimtegemea nguvu ya shetani ni ya muda mfupi, lakini ujue hapo anakubeba tu, anakupeleka mahali ambapo akija kukuachia anajua hapa nilipomweka nikimwachia hapa, yani hiyo aibu yake ni ya milele, haitakaifutike na chochote, utashindwa hata uso wako ufiche wapi. Ndo hapa anakuachia tu. Ni huyu mwenyekiti wa WAWATA huyu, ni huyu mhasibu wa WAWATA huyu, ni huyu mwana wa WAWATA aliyekuwa moto moto. Kumbe ulikumbatia usalama wa shetani. Leo hii ndugu zangu, tunaambiwa tuachilie usalama wa shetani. Mwambie mwenzako, achilia usalama wa shetani. Hajakusikia, mwambie achilia usalama wa shetani. Mwambie simama na Mungu na Mungu asimame na wewe. Tukifanya hivi tutalinda jina ambalo tumelijenga. Tukifanya hivyo tutaacha jina tu, tutaacha jina tu. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi ndugu zangu, ni sehemu ya kwanza ya fundisho letu. Tumsifu Yesu Kristo.